Na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwa namna pekee ndugu zangu wanakongamano na wote ambao pia tunajumuika katika adhimisho hili, maneno hayo ambayo yanafunga sehemu ya Injili ambayo tumeisikia yanatuonyesha dira ya maisha yetu. Kukua ni sehemu ya sifa ya ubinadamu. Ndio maana kama hukui, basi tunaangalia kuna shida gani, na makuzi yanapaswa kuendana vile vile na kuongezeka kwa nguvu, uwezo. Na nguvu hizo lazima zipelekwe katika hekima. Hapo ndipo sasa unajikabidhi katika neema ya Mungu. Lengo letu linabaki vile vile hilo, kwamba hatua hizo ziendelee kulishwa na neema ya Mungu. Neema haikwepeki, makuzi hayakwepeki, ongezeko la nguvu halikwepeki, lakini vile vile uhitaji wa hekima. Katika somo la kwanza, Mtume Yohane ni kama anayaona hayo baada ya kukaa anaandika waraka wake. Tumelisikia somo, ni kama amefikia mahali anajiuliza sasa, namwandikia nani? Kabla ya sehemu hii, Yohana anasisitiza sana watoto, watoto wadogo, watoto mpendane, watoto. Si ajabu anafika mahali anaona hii teolojia yake haieleweki, na utoto wake ambao alikuwa akiongelea kujiongelea sehemu hii kubwa ambayo tumeiona katika Injili, aliona utoto mkubwa kuelekea katika neema ya Mungu. Walikuwa na hayo yote waliyoyakumbatia, lakini neema ya Mungu na hasa fumbo la ufufuko lilibaki bado ni changamoto. Na hivi akawaona katika hali hiyo kwamba hawa pamoja na makuzi yao ya mwili na nguvu walizonazo ni watoto. Lakini katika sura hii ya pili ni kama anatikisa kichwa, anasema hapana, nimegundua wamo vile vile na vijana, wamo vile vile na watu wazima. Na ndipo tunaona sehemu hii ya somo ambalo ametuandikia leo. Anasema, ninawaandikia ninyi watoto wadogo. Hakuongelea swala la utoto katika umri. Ninaongelea ninyi vijana na vile vile ninyi watu wazima, kina baba. Wote anagundua ni walengwa wa ujumbe wa habari njema. Lakini zaidi sana katika sasa kulipokea neno, mafundisho yake, anagundua kumbe makuzi katika hekima, makuzi katika neema ya Mungu yanaendana sawa na makuzi katika mwili wa binadamu, na mahali fulani yanategemea. Kuna mambo ambayo utaelewa vizuri zaidi katika mafundisho, hata katika elimu ya darasani vile vile, kwa sababu ya umri wako. Baadhi ya vitu vikafundishwa katika umri fulani, sana sana utakuta binadamu anacheka tu, huyu anatamka maneno gani? Watoto wadogo ukaenda ukaanza kuwafundisha maisha ya utu uzima, maisha ya ukomavu, maandalizi ya kuolewa, maandalizi ya kuoa, vinaweza hata kushtaki kasema anaongea yale ambayo nyumbani tumekataa. Kwa hiyo ni umri, Lakini hali kadhalika katika kulipokea neno la Mungu. Tofauti zetu hizo hazitufanyi kusema mimi sina ambacho ninahitaji katika maandiko matakatifu, katika mafundisho ya imani, hali ambayo pengine mara nyingi sasa imejifunua katika jamii zetu, na kwa namna ya pekee natumai mtanisamehe, katika jamii ya wasomi. Kuna baadhi wanadanganyika sana, nadhani kwamba jinsi elimu inavyozidi kupanda juu, haya mambo ya imani yanakuwa na nafasi pembeni. Hapo unakutana na msomi ambaye anasoma lakini amekwisha acha jumuiya ndogo ndogo, haendi, na pengine kanisani haendi, kwa sababu yeye ni msomi, kwa sababu ana nguvu nyingi ya kiuchumi, na wengine hata kwa sababu ya kudhani ana hekima kubwa. Yohane anatufundisha na kutuambia katika hali yoyote Mwenyezi Mungu hawezi kukosa cha kuongea nasi. Ninaamini kwa kipindi hiki ambacho mmekuwa pamoja hapa, mmejifunza, mmesikia na kuelewa kama ambavyo Yohane alieleza. Tusiogope hata kama tutarudi, wengine tumeyapokea kama watoto wadogo, wana thamani yake. Upendo, utii, unyenyekevu ulihitajika ili tuweze kupokea mafundisho tuliyopata kama watoto na yakadumu ndani ya nafsi zetu na hata katika kuyatumia katika utu uzima. Katika ujana, tusiangalie ujana tulionao, lakini anaongelea vile vile kwamba utukumbushe kwamba katika ujana tuna nguvu nyingi, na hapo ndio changamoto kubwa inakuja. Si nguvu za ubebaji wa mwili, nguvu nyingi katika kuweza kukumbatia mengi. Bahati mbaya katika dunia tulionayo, nguvu zetu hizo zinaandamwa vile vile na yale ambayo pengine hata hatuyahitaji, hayatuhusu, na pengine yanaharibu hata ujana wetu. Bado si sababu ya kuogopa. Mwandishi wa Injili anatuambia yuko njia nyingine, haya yatakuja kwa sababu mengine. Kwa mfano, mahangaiko tunayapata kwa sababu ya makuzi tunayoyapata. Miaka ya zamani ukiambiwa unakutana na wanafunzi wa vyuo vikuu, nadhani wengi ni hao wengi wababa hawa watu wazima. Chuo kikuu kilikuwa cha watu wazima. Leo nakutana kwa furaha kabisa, wengine bado watoto, si ndio? Wengine bado. Nikiwa bado ninafanya kazi ya vyuo vikuu, tulianza kupokea wa chini ya miaka 18, sio? Wale ambao mnakuja kuchukua certificate, mnakuja kuchukua diploma. Sasa chini ya 18, hata sheria yoyote ya kanisa, sheria ya serikali, ni mtoto. Tunao leo miongoni mwetu, tumepata dozi ile ile na wale ambao pengine hata tuko vyuo vikuu kwa sababu tunajiandaa au tunafanya utafiti kwa sababu tupate PhD zetu, watu wazima. Kwa hiyo neno hili la Yohane ambalo ni busara ya Injili ni la kila mmoja wetu. Kwa nini anasisitiza hali hiyo ya makuzi, tofauti za makuzi, watoto, vijana, wa baba? Si kweli kwamba yale yote ambayo tumeyapata wakati wa mafundisho wote tutakwenda tukayafanyie utekelezaji 100% kama ambavyo yametolewa. Ninaamini kabisa imefika hata dakika hii, kila mmoja kama kweli tumekwenda vizuri, kila mmoja ana mwelekeo wake. Hili mimi naonja Na usije ukashangaa kile ambacho umekipa maanani zaidi, mwenzako akasema maana yake nini? Tunapoongelea swala la uendelezaji wa uumbaji ambao ni sehemu ya mada mlizoongelea vijana na uumbaji, ni mama zangu masista, ndio hivyo ilikuwa imeingia vijana na uumbaji, na tunataka uumbaji uingie katika mpango wa Mungu, ndoa takatifu wa mke na mume. Masista hapo mlikuwa mnapitia mlango, mlikuwa mnaelewa hilo somo. Si ajabu niliandika hizo, nilikwenda kunywa sana maji, nikiona kwamba hayatuhusu haya yana nafasi yake. Utekelezaji utatofautiana, lakini hakuna ambalo limebaki bila nafasi. Na nafikia mpaka anaeleza hata sisi watu wazima, si ajabu ndugu zangu, msije mkashangaa ninyi ni vijana wote. Kipindi hiki inawezekana sisi wa baba, sisi watu wazima tunakuja kuongea nanyi, si ajabu tunafaidika zaidi, tunalishwa zaidi kwa kudhani tunawalisha ninyi. Kwanza ile furaha ya kusimama nikafundisha ninyi vijana wa vyuo vikuu 1400 nje na kinyume kabisa cha wimbi tulilonalo leo katika ulimwengu kwamba vijana wamepoteza imani, vijana hawashiriki mambo ya imani. 1400 mko hapa, pengine kwa mazingira ambayo yamedai sadaka, kwa sababu kwanza ni kipindi cha mapumziko, wengi wameungana na familia zao, mmekubali kuacha likizo, maadhimisho mbalimbali yameendelea, tukaja tukakaa hapa pamoja. Ni furaha si ya kina baba hawa tu na maaskofu wachache waliotoa mada, ni furaha ya kanisa, kwa sababu mnasimama hapa leo kama mashahidi pamoja na sadaka zake. Katika Injili alichofanya huyu mama mzee Hana binti Fanueli, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana na kufunga na kuomba. Haya yalikuwa ni yake, anatafuta kuongeza hekima ya Mungu, kuongeza nguvu yake ya kiimani, lakini hayo ndipo anatokea kumshukuru Mungu. Amesikia swala zima la uwepo wa Masia duniani. Uwepo wetu hapa tuone kama mama huyo Hana binti Fanueli, tuondoke sia katika nafsi zetu. Huyu ilitokea saa ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Kwa vyuo vikuu Tanzania leo na idadi ya vijana wa Katoliki walio katika vyuo vikuu hivyo, bado idadi yenu ni ndogo, lakini mkirudi katika vyuo kama mama huyu, ushuhuda wenu ni mkubwa. Kwa hiyo mkihesabu sasa, tunapofunga tunatumwa mafundisho, uzoefu, mada hizi ambazo tumeshirikishana kati yetu, tunakwenda sasa kama wajumbe, kama moto, kama kiberiti cha kufikisha habari hiyo ndani ya jumuiya zetu, ndani ya vyuo vyetu, ziwafikie mpaka hata ambao sio Wakatoliki, wanaohitaji, wanaokaa wanatarajia ukombozi. Ninyi ni mashahidi. Hata katika vyuo vyetu leo ni wangapi ambao wanashindwa kutekeleza malengo yao, malengo waliokuja nayo chuoni, Ya kukosa sifa hizi kuu mbili, hekima na kutegemea neema ya Mungu. Tunaelewa jinsi ambavyo baadhi yetu wametegemea nguvu zao peke yao, na wanakwama. Hekima na neema ya Mungu. Lengo la kanisa ni kuwajaza ninyi mashahidi hekima hiyo na neema hiyo hapa na mashahidi, ili mwende mkashuhudie hilo. Kwa hiyo tunapotoka hapa tuhesabu hilo, tunatumwa na tunatumwa katika mambo hayo, ndio maana yamechaguliwa pekee. Tunatumwa kama vijana kati ya vijana wenzetu. Kanisa linaamini mna uwezo huo wa kuwafikia vijana wenzenu mkawa mashahidi. Tunatumwa ndani ya familia, vyuo vyetu vikuu, lengo letu iwe familia, na si vile vya Katoliki peke yake. Chuo chochote ambacho ulichoko ukawa sehemu ya familia ile na kutoa ushuhuda kama mwanafamilia. Watu wakajengwa wakatoka, kwa sababu wanalelewa katika vyuo, wanatoka na utamaduni mmoja, wanatoka na malezi pamoja. Ni sisi. Kwa hiyo tunatoka, mmetumwa na hilo kwenda katika familia. Na swala la uumbaji, namuona Baba Msafiri yuko hapa, nadhani umelishughulikia kwa kina, au uongo kweli? Leo hii tunapoongelea uumbaji, lazima tuliongelee kwa uwazi. Siogope kuelezana ukweli. Sitaki mimi nianze kutoa mada nikavuruga yale mazuri tuliyopata, lakini ni huo kwamba mimi nachoomba mwende kwa ujasiri mkalisimamie, msipepese macho, msifiche maneno, kaelezeni wazi mlivyoelewa swala la uumbaji na tunu ya kimungu iliyofichika katika binadamu wa sehemu ya uumbaji. Na mnaweza mkaona sasa inarudi uumbaji huu ambao unatengeneza familia, uumbaji huu ambao ni kazi yetu vijana. Wewe unaona Mungu alivyo ajabu. Hii ni kwa sababu ni la vijana. Hata katika maisha yetu tukizubaa tukapita huko kwa ujana, hata kazi ya uumbaji inashindikana, haitaenda. Ukiwa mimi kizee mkongwe kama kina Ana mfano wenu, hautaweza kuumba. Maanake ni wajibu wetu, ni la kwetu, lakini kwa malengo yake na utaratibu wake. Kwa sababu kazi kubwa vile vile katika vyuo kuna hilo la kuingia katika kazi ya uumbaji alafu tukauharibu. Tunaingia katika uumbaji na tunaumba alafu tunaharibu. Dhambi za utoaji mimba, dhambi za matumizi ya madawa wanaodanganya wambia kuzuia mimba, haizui mimba. Matumizi ya madawa ya kuua mimba tofautiana, mengine yanaua ikiwa changa ya sekunde moja mbili, lakini umeua mimba, umeua binadamu, umeingilia kazi ya uumbaji. Tuwe mashahidi wa uumbaji, tutamani kuwa sehemu ya uumbaji, tusome kwa ajili ya uumbaji. Na haya yanahitaji tabia ya huyu bibi kizee kutulia. Sifa ya huyu mama ni kutulia hekaluni, akisali na akiwa na matumaini ya wakati ujao. Kumbe ndugu zangu, Yohana anatuambia msipende sana dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Kuipenda dunia ni kuikumbatia dunia kama inavyokuja. Dunia inahitaji busara na inahitaji neema ya Mungu. Mahusiano yetu na dunia yanakwenda vizuri.
Ukiipenda sana dunia, hata unaweza ukaiharibu dunia yenyewe. Leo tunaongelea swala la mazingira, aliharibu mazingira ya binadamu kwa upendo mkubwa wa ulimwengu, kujitumia mengi, kuitumia dunia, tunaiharibu katika mazingira. Lakini mbaya zaidi pale dunia inapoingia sasa katika mpango wa kila maisha yetu, tukadhani kwamba kila kilichopo duniani tutakimiliki. Huwezi. Yako mambo ya dunia ambayo ni ya kwako na si ya mwingine, ni ya jinsia hii na si ya jinsia nyingine. Tunapochanganya hayo ndio tunakwenda sasa, hatuelewi na hata dunia yenyewe inatushangaa tunapokwenda. Dunia imeumbwa na Mungu, ina utaratibu. Kwa hiyo tuone vile vile swala la uumbaji ni zaidi sana ya kuwa washiriki wa uumbaji wa binadamu kwa mapenzi ya Mungu, kwenda kuiumba dunia upya, tukalinda vile vile kazi ya uumbaji. Na yote tujiweka mikononi mwa Mungu, yanawezekana. Kumbe tunapomaliza kongamano letu, neno la Mungu lizidi kutusindikiza. Tusome maandiko matakatifu, tuyatafakari katika hali yetu, tuyaingize katika mazingira yetu, yatusaidie na kutuongoza katika maisha ya kila siku. Tuipende imani yetu na kukaa pale. Anasema mchana na usiku. Wewe ni Mkatoliki, ishi ukatoliki wako, fundishwa na maisha yako ya Ukatoliki, naye atusaidie kutujenga vile, si kwa sababu ya kujitenga na wengine, tukafunguka zaidi, ili tunapoungana na wengine tuweze kuwa wa msaada kwao. Na hivi tujifunue katika makuzi yetu ya kimwili, makuzi yetu ya kiimani, makuzi ya maisha ya kiroho. Hali kadhalika nguvu zetu za kimwili ziwe ni nguvu za kiimani, ziwe ni nguvu za kiroho, na hivyo hekima yetu ikawa ni ile ile ya kimwili, hekima ya kiimani, hekima ya kiroho, na baadaye hayo yote yakawa ni maombi yetu mbele ya Mungu kila wakati. Mungu awabariki na watakie utekelezaji mwema. Tumsifu Yesu Kristo.